Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Tuanzie moja kwa moja kutokea huko London, Uingereza. Malkia Elizabeth wa Uingereza leo amemteua rasmi Liz Truss kuwa waziri mkuu wa Uingereza, hivyo kumtwika jukumu la kuliongoza taifa hilo linalopitia mdororo wa uchumi na mgogoro wa nishati unaotishia mustakabali wa mamilioni ya familia na biashara nchini humo. John Juma na mkusanyiko wa matukio hayo ikiwemo kuondoka rasmi kwa Boris Johnson.
Liz Truss mwenye umri wa miaka 47 leo ameshika rasmi hatamu ya uongozi na kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza baada ya kukutana na Malkia Elizabeth wa pili mwenye umri wa miaka 96 katika kasri lake lililopo Balmoral, Scotland. Kabla ya tukio hilo, Boris Johnson aliyekuwa waziri mkuu aliyelazimishwa kujiuzulu kufuatia utawala wake wa miaka 3 uliojaa misukosuko, alitoa hotuba yake ya mwisho na pia akampelekea Malkia barua yake ya kujiuzulu rasmi. Truss ambaye kabla ya cheo chake kipya alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, amekuwa waziri mkuu wa nne wa Uingereza katika kipindi cha miaka 6 iliyopita, lakini waziri mkuu wa 15 katika kipindi cha miaka 70 tangu Elizabeth wa pili kuwa malkia. Kulingana na taarifa kutoka makao makuu ya malkia iliyoko Buckingham, malkia alimteua na kumruhusu Truss kuunda serikali mpya. Hii ni mara ya kwanza ukabidhiaji madaraka umefanyika katika makao ya malkia iliyoko Balmoral tangu mwaka 1885 wakati Malkia Victoria ndiye alikuwa usukani. Truss anatarajiwa kutoa hotuba yake ya kwanza kwa umma kama waziri mkuu wakati wowote jioni hii. Miongoni mwa majukumu yake ya kwanza ni kuteua mawaziri kumsaidia kukabili changamoto mbaya zinazoikabili nchi hiyo kiuchumi, ikiwemo mfumuko wa bei za bidhaa kupanda maradufu na kuongezeka kwa kodi za nishati. Uteuzi huo unatarajiwa kukamilika kabla ya mkutano wake wa kwanza wa baraza la mawaziri na kufika mbele ya bunge kujibu maswali kesho Jumatano. Truss anayejichukulia kama mliberali wa soko huru ameahidi kupunguza kodi kama chachu ya maendeleo. Vyombo vya habari vya Uingereza vimeripoti leo kwamba atasimamisha tozo za nishati kwa kaya na biashara zinazolemewa na gharama ya maisha, hatua inayoweza kuigharimu serikali dola bilioni 116. Hata hivyo, uchunguzi mpya wa maoni uliofanywa na shirika la YouGov umeonyesha kwamba asilimia 14 pekee ya Waingereza ndiyo wana matumaini kwamba Truss atafanya vyema kuliko mtangulizi wake Boris Johnson.
Na msikilizaji, je, sijui unamfahamu waziri mkuu huyo mpya wa Uingereza? Basi tutakufahamisha tu kwa ufupi hapa. Liz Truss yeye anajitazama kama mrithi wa waziri mkuu wa zamani Margaret Thatcher aliyeurudisha uchumi wa Uingereza katika hali nzuri ya ukuaji mnamo miaka 1980 kufuatia hatua zake za ubinafsishaji mkubwa na kupunguza udhibiti. Daniel Gakuba anao wasifu wa Truss kisiasa.
Hakika yeye si mgeni wa vitimbi au vichekesho. Katika mkutano wa chama cha kihafidhina mwaka 2014 alipozungumza kama waziri wa mazingira, chakula na masuala ya vijijini, Liz Truss ambaye sasa ana umri wa miaka 47 alizungumzia ubora wa vyakula vya Uingereza, ngano ya Uingereza na uuzaji wa chai ya Yorkshire kwa China. "Hiyo ni aibu," alisema. Nusura wajumbe wa chama wasakamwe na mkate wa sandwich. Kuna wakati pia aliulizwa bungeni kuhusu hatua zinazochukuliwa kukabili droni zinazotumiwa kuingiza dawa magerezani kimagendo. Truss alijibu kuwa wapo mbwa maalum magerezani na mibweko ya mbwa hao husaidia kuzuia droni hizo. Mitandaoni kuna video chungu nzima ya kauli zake za kuchekesha ambazo wakosoaji wanazitumia kutilia shaka uwezo wake wa kiakili na iwapo anafaa kuwa waziri mkuu. Amethibitisha kuwa msanii aliyeponea kutimuliwa katika serikali za kihafidhina katika miaka 12 iliyopita. Ameendelea kukua kisiasa akishika nyadhifa mbalimbali katika wizara ya sheria, fedha, biashara ya kimataifa hadi wizara ya mambo ya nje. Japo wengi waliokuwa mawaziri wenzake wametimuliwa kufuatia cheche na mivutano ya ndani ya chama, yeye alinusurika. Wengi walipojiuzulu kufuatia kuondoka kwa waziri mkuu wa zamani Theresa May, yeye alisalia. Na hata Boris Johnson alipofanya mabadiliko makubwa ya mwisho kwenye serikali yake, Truss hakuathiriwa. Ameonekana kuwa mtiifu na afanyaye kazi kwa bidii, lakini hii ni bila yeyote kumweka kwenye mizani kubaini kama kweli amefanikisha lolote.
Awali aliunga mkono Uingereza kusalia katika Umoja wa Ulaya, lakini baada ya kura ya Brexit amegeuka kuwa mtetezi mkubwa wa Brexit. Aidha, katika miaka michache iliyopita, Truss amekuwa akiegemea zaidi siasa za mrengo wa kulia kiasi kwamba anatazamwa kuwa mkereketwa zaidi wa misimamo halisi ya wahafidhina, jambo linaloungwa mkono na wanachama hasa katika ngome zao za tangu zamani kusini mwa England. Anajiona kama mrithi wa waziri mkuu wa zamani Margaret Thatcher aliyeurudisha uchumi wa Uingereza katika hali nzuri ya ukuaji mnamo miaka 1980 kufuatia hatua zake za ubinafsishaji mkubwa na kupunguza udhibiti. Truss anataka kupunguza viwango vya sasa vya mfumuko wa bei za bidhaa kwa kupunguza kodi, hata kama maafisa wa uchumi katika Benki Kuu ya England wanapinga kwa kuhofu itaongeza bei ambayo tayari imekwisha panda. Hata hivyo, ameliacha wazi swali la ni vipi anapanga kuzisaidia familia masikini, akisema huo utakuwa ni wajibu wa waziri mpya wa fedha. Lakini ataweza tu kuongeza mabilioni ya fedha yanayohitajika kwa kuchukua mikopo zaidi. Deni la taifa la Uingereza lilipanda kwa kasi wakati wa janga la virusi vya korona. Ikiwa mipango mingine mikubwa ya misaada itahitajika, basi mzigo utaongezeka kwa serikali. Kuhusu hili swala, Truss hajaweka ahadi yoyote. Anatarajiwa kuwasilisha bajeti yake kadri anavyoanza majukumu yake rasmi, lakini amewahi kusema kodi za chini zitahakikisha wengi wana pesa mifukoni mwao. Truss anasisitiza kwamba shurti kuwe na usambazaji zaidi kwenye soko la nishati. Ananuia kuwa na makubaliano kadhaa kuhusu mafuta na gesi katika bahari ya Kaskazini. Kuhusu sera ya kigeni, ni bayana kuwa Truss anakusudia kutafuta ugomvi na Umoja wa Ulaya kufuatia nia yake ya kufutwa mara moja kwa itifaki ya Ireland Kaskazini kutoka makubaliano ya Brexit.
DW tunavuma kwa kishindo.
Saa 12 na dakika 16 kwa saa za huko Afrika Mashariki. Msikilizaji, ni Dunia Yetu Leo jioni. Nchini Kenya, Raila Odinga ni mwanasiasa mkongwe aliingia kwa mara nyingine katika historia ya kuangushwa katika uchaguzi wa rais tangu mwaka 1997. Ameshaangushwa mara tano. Mara hii ameangushwa na William Samoei Ruto. Raila Odinga anaingia katika historia ya Kenya kuwa mwanasiasa aliyebisha hodi mahakamani mara kadhaa akidai kuporwa ushindi wake, na alifanikiwa mara moja, madai yake kuungwa mkono na mahakama ya juu, na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2017 yaliyompa ushindi Uhuru Kenyatta yakafutwa na uchaguzi kurudiwa, lakini pia alishindwa. Je, umefika wakati wa mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 77 kuachana na siasa? Nimemuuliza mchambuzi wa kisiasa kutoka Nairobi, Dr. Alutalala Mukhwana swali hilo, lakini kwanza amemwelezea Raila Odinga kama mwanasiasa kigeugeu.
Bwana Raila Odinga mwaka 2017 alisema kwamba amesalia na risasi moja, na hiyo risasi moja ndio ambayo atatumia kumlenga adui, na kwamba risasi hiyo itamwezesha kuingia Ikulu. Kaanguka. Wakati huu karuka, kasema kwamba wala sikuwa namaanisha risasi, sikutumia risasi moja yangu iliyosalia, nilitumia mshale. Sasa bado niko na ile risasi, lakini risasi hii mamangu pia kaangulia patupu.
Kwa kutazama historia yake ya kuangushwa katika chaguzi zote alizowahi kusimama kugombea uraisi, je, unafikiri mara hii atakubali kutazama ukweli na kuondoka kabisa kwenye siasa pengine?
Ukiangalia hulka yake Raila Odinga kihistoria, itakuwa ni vigumu kubashiri kwamba kwa kweli atakubali kwamba yashakwisha. Maana hata jana wakati alipokuwa akitoa maoni alisema kwamba japo mahakama imesema hivyo, mimi naheshimu, lakini sikubaliani na uamuzi huo, na kwamba hii si mara ya mwisho vuguvugu letu la ODM litasikika, bado litaendelea kusikika. Kwa hivyo ni vigumu sana kubashiri kwamba huyu bwana ambaye ni kigogo wa siasa za Kenya atakuwa ni mwenye kusalimu amri. Lakini kuna jambo moja ambalo
Lakini atakuwa na nafasi gani endapo ataamua kung'ang'ania kubakia kwenye siasa?
wajua, lazima uelewe Raila Odinga huwa ana nia gani wakati anapowania urais. Wengi wafikiria kwamba Raila Odinga huwania urais kwa ajili ya kuwa rais, lakini kuna jingine ambalo yeye huwa anaparamia, na ni kwamba kabla ya chaguzi na wakati wa chaguzi Raila Odinga hupata kuungwa mkono na watu wengi, si kwa mdomo tu, lakini kwa fedha. Na kwa hivyo kabla ya uchaguzi Raila Odinga huwa ni ambaye ametengeneza faida kubwa sana katika chama chake cha ODM. Lakini kweli kwamba iwapo ataamua kurejea mwaka wa 2027, kwanza kutakuwa ni kama kukwea mlima, kwa sababu huyu bwana Ruto kwa hulka yake hatokubali kunyimwa. Lakini la mwisho ni kwamba miaka yake mamangu itakuwa imekataa.
Ingawa vile vile chama cha ODM kinaweza kujitosheleza bila Raila.
Sasa hicho ndicho kizungumkuti. Wajua sera zake bwana Raila Odinga, japo kajulikana na kafahamika kama baba wa demokrasia katika Kenya, ukweli ni kwamba sera zake katika chama cha ODM na vyama vyote ambavyo ameshiriki hazimi ni zenye kueneza demokrasia ya vyama. Raila Odinga hakubali chaguzi za ndani za ndani zenye demokrasia. Raila Odinga hakubali kuwa ni mwenye kuangalia katika wale viongozi walio chamani ni nani ambaye anaweza kushika mkono amkuze ili anapoondoka, maana sote binadamu taondoka wakati mmoja, anapoondoka awe ni mwenye kuacha vizazi vya nyuma vikiendeleza ODM.
Dr. Alutalala Mukhwana huyo ni mchambuzi wa kisiasa kama alivyozungumza nami akitokea kule Nairobi. Na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF limesema mamia ya watoto wamefariki katika vituo vya lishe nchini Somalia. Taarifa hiyo imetolewa leo ikiwa ni siku moja baada ya shirika hilo kuonya kwamba baadhi ya maeneo ya Somalia yatakumbwa na baa la njaa katika siku za usoni. Hawa Bihoga na maelezo zaidi.
Eneo la pembe ya Afrika kwa mwaka wa tano sasa limekosa mvua, na itakumbukwa kwamba njaa iliyoikumba Somalia katika kipindi cha mwaka 2011 iligharimu maisha watu robo milioni, huku wengi kati ya hao wakiwa ni watoto. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, mwakilishi mkazi wa UNICEF nchini Somalia, Wafa Said, amesema idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Ameongeza kwamba takribani watoto 730 wameripotiwa kufariki katika vituo vya kutoa chakula na lishe nchini Somalia katika kipindi cha mwezi Januari hadi Julai mwaka huu, lakini idadi hiyo inaweza kuongezeka kutokana na idadi kubwa ya vifo kutoripotiwa. Vituo hivyo ni vile ambavyo watoto wa matatizo ya utapiamlo mkali na magonjwa mengine ikiwemo surua, kipindupindu na hata malaria walikuwa wakipata matibabu. Vinapigiwa mfano kama uhalisia wa mambo kwa nchi nzima ya Somalia ambayo inakabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo kutoimarika kwa hali ya usalama katika maeneo muhimu ya taifa hilo la pembezoni mwa Afrika. Msemaji wa UNICEF nchini Somalia, Victor Chimanya, amesema baadhi ya watoto huwa wanakufa wakiwa njiani kuelekea kwenye vituo vya kutoa lishe. Milipuko ya magonjwa imeongezeka kwa watoto huku visa 13,000 vya surua vilivyoripotiwa katika miezi ya hivi karibuni, ambapo kati ya hivyo asilimia 78 walikuwa ni watoto chini ya umri wa miaka 5. Hata hivyo, msaada kwa Somalia kwa wiki za hivi karibuni umeongezeka na Umoja wa Mataifa umesema dola bilioni 1.46 zinazohitajika, asilimia 67 imepatikana, lakini taasisi za misaada zinaonya kwamba msaada huo umechelewa na huenda kukashuhudiwa idadi kubwa zaidi ya vifo vya watoto endapo jitihada za haraka hazitachukuliwa.
Na basi tuangalie hivi sasa yanayojitokeza huko Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema katika kipindi cha saa 24 Ukraine imevurumisha makombora takriban 20 katika maeneo ya karibu na kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia. Na hayo na mengine mengi anaarifu zaidi Sudi Mnette.
Taarifa ya jeshi ilisema makombora hayo yaliyotoa katika eneo hilo la karibu na eneo la nishati, ikiwemo moja iliyoripuka karibu na kituo namba 2. Hata hivyo, taarifa hiyo ambayo shirika la habari la Uingereza Reuters imeshindwa kuithibitisha ilisema kiwango cha mionzi katika kinu kiliendelea kusalia katika kiwango cha kawaida. Kwa zingatio la ripoti iliyotolewa hivi punde na shirika la IAEA ikisema kumeshuhudiwa uharibifu katika maeneo tofauti ya kinu, ukiwemo wa karibu zaidi na jengo la kinu cha nyuklia. Na ripoti ya ndani nchini Ukraine inasema Urusi katika kipindi cha miezi 6 ya mapambano imepoteza zaidi ya wanajeshi 50,000.
Jeshi la Ukraine limesema katika kipindi hicho pia limeweza kuteketeza vifaru 2077, magari 4884, ndege 236 na helikopta 207. Lakini kwa upande mwingine, wizara ya ulinzi ya Uingereza imekadiria wanajeshi 25,000 tu ndio waliouawa. Urusi yenyewe kwa muda mrefu haijaweka hadharani kiwango cha hasara ilichokipata. Katika hatua nyingine, Rais Vladimir Putin wa Urusi leo hii amehudhuria mazoezi ya kivita katika maeneo ya mbali ya mashariki ya taifa lake, mazoezi ambayo yalihusisha pia wanajeshi kutoka China na mataifa mengine. Hatua hiyo inatazama yenye lengo la kuonyesha nguvu za kijeshi kwa mataifa magharibi baada ya serikali ya Urusi kuivamia Ukraine. Mazoezi hayo ya wiki moja ambayo yanaelezwa kuanza Alhamis yana lengo la kuonyesha hali ya kuongezeka kwa mahusiano ya ulinzi kati ya Urusi na China na pia kuonyesha kwamba Moscow ina wanajeshi na vifaa vya kutosha kwa ajili ya luteka kubwa za kijeshi hata katika kipindi hiki ambacho vikosi vyake vinahusika katika mapigano kule Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema mazoezi hayo yaliyopewa jina la Vostok 2022 ambayo yanaendelea hadi Jumatano ijayo katika maeneo ya mashariki ya mbali na bahari ya Japan, pamoja na kuhusisha wanajeshi 50,000, silaha.